Mchezo umeisha. Mchezo umeisha.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kama tungepoteza nafasi hii ina maana tumerudi nyuma, lakini Mungu atujalia tumebaki pale tulipokuwepo. Kuna wenzetu wamerudi nyuma zaidi kuliko walivyokuwa zamani. Kwa hiyo hilo ni sura, ni kitu cha kushukuru kwanza. Jambo la pili niseme tu kwamba tunajitayarisha kwa mwakani. Pia nasema mashindano haya yametupa mwanga kwa sababu tutaingia katika ligi, kwa hivyo wachezaji wangu watakuwa wame exposure kwa namna fulani na tutakwenda kwenye ligi katika hali nzuri. Mashindano ni mazuri, lakini yana kasoro ndogo tu.
Ndio.
Kasoro iliyokuwepo nasema ni kwamba bado mimi nakerwa na watu wale ambao wako juu bado kurudi chini.
Ndio.
Kwa sababu mtu yuko Super League lakini anakuja kucheza ndondo huku chini, na sisi tumesema tunatafuta watu wa kuwaongeza uwezo. Na obvious kama timu nyingi zimechezesha wachezaji wengi, umeelewa? Lakini mpira umeonekana, tumecheza mpira, na nikwambie tu kwamba timu nyingi zilizochukua wachezaji wakubwa hazikufika mbali, lakini timu ambazo zilikuwa na wachezaji wao wadogo tumefika mbali. Angalia Kigamboni ile timu ya Kibada wani, angalie Gomsi, tuangalie na sisi. Sisi ni wamoja, ni vijana tu, tumekaa mtaani kwetu tukaamua tukafanya la kufanya. Kwa hiyo ndio hali halisi tumefikia hapa kwamba
Mchezo nimepoteza kimpira, lakini waamuzi hawakuwa fair kwa kweli, waamuzi hawakuwa fair kabisa yani. Line one hakuwa fair kabisa kabisa yani. Inaonekana zaidi kabisa kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta na tuliongea kabla mchezo haujaanza. Kwa utakuwa fair, lakini fair yenyewe haikuonekana. Unaona? Kwa sababu vitu kama hivi, na maana tunapoandaa mashindano kama haya, hebu tafuta wale walimu ambao ni sahihi kabisa, tunajua kabisa wanaweza wakachezesha mchezo katika sheria 17 zinazofuatwa na zinazotakiwa. Lakini wengine wanapotosha ile sheria 17, matokeo yake unakuta jazba zinapanda, tunaongea lakini tunaonekana kama tumetukana, kumbe hatujatukana. Kwa vitu kama hivyo mimi naomba vifuatiliwe sana. Mashindano kwa ujumla yalikuwa sio mabaya. Mashindano yalikuwa ni mazuri kwa lengo la kunyanyua vipaji, ilikuwa ni sahihi kabisa, lakini yalikuja kuharibika katikati. Kuna timu zilikwenda zikakata rufaa, kuna timu zilikwenda zikafanya hivi, kwa hiyo yale mambo ndio akawa yameanza kuharibika kuanzia pale.